E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasogezea na baadhi ya vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, na leo bwana, kuna issue hii ambayo imeweza kuibuka. Kumbuka kwamba tunamzungumzia moja kati ya mwanadada ambaye of course amekuwa kitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii na akienda viral kwa asilimia kubwa sana kutokana na namna ambavyo amekuwa akitoa habari zake au akihabarisha, na wengi wakimjua kwa jina la Mange Kimambi, ila yeye anapenda kujiita dada taifa, akimaanisha kwamba ni mtu ambaye of course kila kitu ambacho kinakuwa kinatokea basi yeye kama dada anakuwa anakijua kwa namna moja nyingine. Na leo bwana ameweza kuwaingiza kwenye 18 hawa masuperstar wawili ambao of course wamekuwa wakifanya vizuri sana katika industry ya music, ambao si wengine bali ni Diamond Platnumz na Zuchu ambao of course wamekuwa na mafanikio makubwa sana katika industry ya music. Tumezidi kuona upande wa Diamond Platnumz ndani ya miaka 15 hii ambayo alikuwepo kwenye industry imeweza kumpa mafanikio makubwa sana na kumfikisha katika level ya hali ya juu, kwa sababu kuanzia 2009 mpaka hivi sasa 2024 tuweza kuona game yake ndo alianza kuanza akiwa na miaka 20 mpaka right now na miaka 35, ambayo hapa tunamzungumzia akiwa na mafanikio makubwa sana, na mafanikio yake makubwa ambayo yuko nayo naweza nikasema ametokana na uti wa mgongo wa muziki. So hiyo yote inadhihirisha ni kwa jinsi gani ambavyo muziki bwana umekuwepo katika level ya hali juu na umekuwepo na tija sana kwa upande wake na umeweza kufanikisha yeye kuweza kufika katika level za hali juu sana mpaka hivi sasa. So hiyo yote ni kitu ambacho kimeleta impact ambayo imechagiza naweza nikasema kuweza kufanikiwa kuweza kufika katika level ya hali juu sana kila siku. So kuna jambo hili ambalo limeweza kuibuka na kuleta sintofahamu, na sintofahamu ambayo imeweza kutokea bwana ndio ambayo imeweza kumfanya pia hata Diamond Platnumz na Zuchu bwana kuweza kuvurugwa kweli kweli, kwa sababu kuna vita ya chini chini ambayo huwa inaendelea, ambayo hii bwana ni kutokana na vitendo ambavyo Mange Kimambi amekuwa akivifanya kwa hawa ma celebrity especially Zuchu na Diamond Platnumz, na haswa vimekuwa vikienda katika misi ambayo inakuwa ni negative na direct, vimekuwa vikiwaumiza kwa asilimia kubwa sana. So obviously mazingira kama yale bwana amekuwa akitengeneza, naweza nikasema ugomvi mkubwa kuweza kujitokeza katikati yao, na zile sintofahamu ambazo zinakuwa zinatokea ndizo ambazo sometimes zinaweza kusababisha magomvi kuweza kutokea kwa namna moja nyingine, lakini pia kuweza kusababisha watu wengine bwana kuweza kuchukulia issue kama hizi katika namna fulani ambayo ni ya level ya hali juu sana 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 kila siku. So kuna jambo jipya ambalo limeweza kuibuka baada ya Mange Kimambi kuweza kuweka wazi kuhusiana na masuala ya hili swala ambalo lilikuwa ni siri kubwa sana Diamond Platnumz na Zuchu, kwa sababu Zuchu yuko na ndoto yake kubwa sana ambayo hii imekuwa ikimsumbua kwa kipindi cha muda mrefu akihitaji kuweza kuitimiza, na mtu pekee wa kuweza kuitimiza ni Diamond Platnumz, akiamini kwamba huyo ndiye ambaye atatimiza ndoto yake ya kuja kumuoa, lakini pia na kuweza kumpatia watoto na kumjengea familia. Na hivi karibuni pia Diamond Platnumz wakiwa kwenye stage Mbeya, aliweza kuweka wazi kwa kuweza kumdai Zuchu atampatia watoto wangapi na vitu kama hivyo. So maneno kama hayo of course akawa anachagiza kuweza kuonesha kwamba hawa bwana penzi lao linazidi kushika hatamu au kushika moto kweli kweli, na of course watu wengi wakawa wanatarajia sasa ni lini Diamond Platnumz ataweza kutimiza ahadi hizo za kuweza kumpatia Zuchu mtoto, lakini pia na kuweza kumuoa kiujumla. Lakini limekuwa ni swala gumu sana kwa sababu mpaka hivi sasa hatujaona utekelezaji wake ukiweza kufanyika, na imekuwa ikionekana kwamba hawa ni watu ambao wamekuwa wakitoka tu pale ambapo wanaenda kuperform kuweza kutengeneza kiki kama hiyo, lakini katika reality wakiwepo wako wao tu basi vitu vinavyozungumzwa vinakuwa ni vingine sana. So Mange Kimambi akaamua kuweza kutease out na kuweka wazi kwamba hakuna watakachoweza kukifanya haswa kwa kuweza kupata watoto, kwa sababu wameweza kukaa kwa muda mrefu na mpaka hivi sasa kuna chochote ambacho kimehappen. Lakini nje hapo pia Zuchu bwana ni kama anapigwa changa la macho hivi kwenye swala la kuolewa, kwamba hawezi kufunga hata ndoa ambayo ni ya siri, kwa sababu hawa ni maicon wakubwa sana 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 sana. So ndoa ya siri kwao ni swala ambalo litakuwa gumu sana kuweza kulikamilisha kutokana na watu wamekuwa wakifuatilia maisha yao detail to details. So hilo swala haliwezekani kwa namna moja ama nyingine. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe kwa YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload ya new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24, kwa sababu Hot Data 24 bwana inakupa kitu ambacho roho inapenda.
So hii ni issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwa hivi sasa, kwa sababu idadi kubwa watu bwana imezidi kuiangalia katika namna ya kitofauti, na Mange Kimambi akaamua kuweza kuanika wazi mchongo huu mzima ili watu waweze kujua detail to detail ni kitu gani ambacho kinaendelea dhidi ya hawa masuperstar, ni kitu gani ambacho kimezidi kuchukua nafasi kubwa dhidi ya hawa ma celebrity ambao wamekuwa ikionekana wanakuwa wanafuatiliwa na idadi kubwa ya watu, na of course hata kapo yao au mahusiano yao ya kimapenzi yamekuwa yakichukuliwa katika level ya hali juu, kwa sababu yamekuwa yakifuatiliwa na idadi kubwa ya watu wengi sana mpaka hivi sasa. So ni swala ambalo limeweza kuwashangaza wengi baada ya kuweza kugundua ya kwamba kuna ndoa ya siri ambayo ilitakiwa kuweza kufungwa kati ya Diamond Platnumz na Zuchu ambayo of course imeweza kuwastaajabisha mashabiki wengi, lakini swala ambalo of course limeweza kuwaumiza sana Diamond Platnumz na Zuchu baada ya kuweza kuona Mange Kimambi ameweza kulianika wazi wazi na kila mmoja amekuwa akilijua kwa hivi sasa, na of course unazidi kwenda viral kwa asilimia kubwa sana katika mitandao ya kijamii. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda.